Nianze. Pastor alipokamatwa, mimi sikuwa namjua, lakini jioni kwa TV niliona kuna mchungaji ambaye ameitwa Pastor Ezekiel amekamatwa Mombasa kushughulikia kesi za Pastor. Media walikuwa wanamdhania kwamba sio Pastor Ezekiel lakini ni Pastor Mackenzie. Kisha nilipouliza kwangu nyumbani na maofisi kwamba mimi naenda kuwakilisha Pastor Mackenzie, kila mshughulikia muuaji, nikasema nilikula kiapo ambapo naona mawakili shupavu kama Senior Counsel wangu ambaye ni wa ndani na tunaitana Korera kule Kisii, Honorable Kalonzo Musyoka, His Excellency, na pale nikasema lazima niende, na nikachukua tujiweke kitwende tuharibu tukose clients, tunaenda ni kama yule ambaye ana leprosy. Alinilaki katika kituo cha polisi, akasema kituo cha polisi, akasema makaburi hayamo. Nikamwambia basi kuna makaburi, ni kesi ya kubadilisha jina kwamba wewe ni pastor sio Mackenzie. Kwa milango tutafute yale makaburi. Akaniambia nenda na pastor. Babu aliniambia jambo moja, babangu mzazi ambaye leo nimempata hapa, kama sitatoka hapa ndani kwa siku zinazofuata tatu, baba ataaga, Sara ataaga na mimi nitawatangulia. Nikaita rafiki yangu wa TV Citizen Mtalaki, sijui kama yuko hapa, nikachukua media, nyumba za media 44. Tukatoka moja kwa moja tukapiga presa pale pamoja na pasta, tukisema kwamba kesho tumeita serikali kubwa na serikali ndogo na wale ambao wanamshtaki pasta na vyombo vya habari vyote vije vione makaburi. Sababu usiku wa kuamkia hiyo siku tulionyeshwa mochari kwenye TV ambapo pasta ana miili. So tukaamuka asubuhi tukakutana White Sands Hotel, tukaenda, milango ikafunguliwa. Makaburi yalitafutwa, mochari ilitafutwa, na ile mochari tuliyoiona ikapatikana ni power station. Pali stima imewekwa ya kurun the facility. Makaburi yakakosa, mochari ikakosa, kukapatikana pale kuna shule watoto wanasoma, pale kuna mahoteli watu wanakula. Vyombo vya habari ndivyo vilivyomwokoa pasta kwa kesi ya kwanza. Let me take this special occasion to thank the media. They were warned not to cover the truth. The media was warned seriously not to cover the truth, but they stood firm. Basi kutoka pale tukaanza mambo ya kupeana media briefing kila siku 5 times, kueleza ukweli, kutenganisha kwamba Mavueni kwa Pastor Ezekiel, wale waliofika hapo na Shakahola ni kilomita zaidi ya 200. Wale hawajui, 200 kilometers. Tukaeleza haya kila siku 5 times. Mawazo yakaanza kubadilika. Tukaanza sasa, hii ni weekend, tunaanza Monday. Kesi za kwanza 2 tulienda Kilifi kotini, tukazishinda. Hizo ni 2. Muzihesabu, mniambie zile kesi pastor, najua hajawaambia. Kesi za kwanza zake 2 zilikuwa Kilifi kotini, tukamaliza zile. Tukaja Shanzu. Shanzu kotini, wale wana picha wanamuona Pastor Ezekiel ameketi na Pastor Mackenzie. Ndipo tukaambia mahakama, huyu ni Pastor Ezekiel, huyu mtofautishe ni Pastor Mackenzie. Sisi hatuwakilishi huyu, tunawakilisha huyu. Jaji akauliza, kitendawili hiki, hawa watu ni wawili, si tunajua ni mtu mmoja. Kutoka pale kesi ya Pastor Ezekiel ikakuwa tofauti. Tukamaliza hiyo kesi, Pastor Ezekiel akaachiliwa akatoka. Hizo ni kesi 4, 2 Kilifi, 2 tumemaliza Shanzu. Tukiwa Shanzu tukingojea uamuzi, tumepata oda ya kwamba kanisa limefungwa. Kanisa limefungwa, kesi ziko Mombasa High Court na Mombasa Magistrates Court. Tukaongea na pastor na Pastor Mwiru, tukaelezana kilicho muhimu ni pastor atoke kwanza. Tulipomtoa pastor tukamrudisha nyumbani. Kesho tukaelekea Mombasa kwa Magistrates Court na pamoja High Court, kulikuwa JR na High Court, kesi 2. Hizo kesi 3 zote za kufunga kanisa zikiendelea, akaunti za kanisa zimefungwa Nairobi. Watoto wako shuleni, huduma ya kanisa imefungwa, banki za kanisa zimefungwa. Ndiposa ndugu zangu wakashughulikia Nairobi, tukarudi tena Nairobi kung'ang'ana kufungua akaunti za shule, akaunti za kanisa, akaunti za New Life. Nairobi kulikuwa na kesi 8 ambazo ni za akaunti za banki. Tukafungua zile akaunti za banki. Kanisa tukang'ang'ana pia, kanisa likafunguliwa. Wakati kanisa limefunguliwa na mahakama, polisi wamekataa watu wasiingie kanisani. Tukaja asubuhi na pasta Duma. Zaidi ya magari 20 na kadhalika askari yalikuja, na tukawaambia mshikeni, ndio yule. Rusha tear gas, ndio yule pasta. Walirudi. Tangu siku hilo, hilo kanisa liliendelea mpaka leo. Kesi ya kanisa tumesukumana, ile kesi ilianzia Magistrate Court. Hamtajua kwamba zile kesi zilienda mpaka Supreme Court. Mwisho nasimama hapa nikisema kwamba pastor alihukumiwa bila kusimama na kujitetea, lakini wakati alipewa nafasi ya kujitetea, kama nguo yake nyeupe, kila mtu na kila asasi ya serikali na kila any sector ya government ilipata kwamba ilikuwa ni uvumi ambayo haukuwa na msingi. Tukifikiri tumemaliza, Mambo ya makoti, kukatengenezwa jopo la serikali la kuchunguza makanisa, lakini ukweli ndani ilikuwa ni kutafuta njia ya kufunga kanisa la Pastor Ezekiel. Tukaenda na mawakili kuwakilisha pastor. Kilifi theluthi mbili na nusu, 2/3 walikuwa watu wa Mungu, wamevaa magwanda ya Mungu. Walitunyima nafasi kuzungumza. Tukawauliza, nyinyi, sisi tunawamwakilisha Pastor Ezekiel, tuliambiwa hatutawahi zungumza. Vyombo vya habari vikaeneza uvumi kwamba pastor na mawakili wake amekatazwa kujieleza. Kesho tukaitwa mkutano Kwale wa hilo jopo, tukaenda pale na swali tulilouliza moja na naliuliza leo, New Life Church, wale hawajui, ni kanisa ambalo mali yote yameorodheshwa kwa jina la kanisa. Hakuna account hata moja kwa bank inaitwa Pastor Ezekiel ama Pastor Sarah. Property zote ni za kanisa. Na wakati tuliposimama tuliuliza wale wenye jopo hilo, tuonyeshe miaka hii yote mlipoanza kanisa ni huduma gani mumefanyia watu, ni wanafunzi gani mumechukua shule, ni karo ngapi mnalipia mayatima kama Pastor Ezekiel. Wacha wivu. Mambo ya jopo hilo yakazozoma yakapotea. So Pastor, leo tunafurahi tumekuja kwako kama ndugu zako. Tumevaa sare za kazi, sababu mliona sisi hatukwenda pahali ambapo mazungumzo ya familia yalikuwa, sababu pale tunajua hakutakuwa shida. Kwa hivyo sisi tumekaa hapa sababu tuna imani ya kwamba mazungumzo ya ndoa ya Pastor na Sarah yataenda salama. Tulipomaliza, ajabu, tuliishi Mombasa Shadrack kwa miezi 9, 7. Tulihama Nairobi tukaishi Mombasa miezi 7. Tukirudi, wale clans wetu wametoroka wote. Tukauliza pastor, ni aje sasa, hatuna kazi. Pastor akatuambia nitawapa nyota.